So ladies and gentlemen, kuna mse fulani hivi ambaye ametoka Kenya ambaye yuko Qatar anafanya kazi kama security, na hivyo basi tabia yake imebidi niipate, na baada ya kuipata nikasema sitainyamazia, lazima niongelelee ili iwe funzo kwa wengine, ili wasiweze kuchapwa ama wasiweze kudhulumiwa hela zao kwa minajili ya huruma ambayo watu wengine wanaitumia kama advantage of hao waishi ama hao wa kupiga hela. So this guy alikuwa afanya kazi na wenzake na ni security, na alikuwa afanya kazi place ambayo kuna Wakatari wengi sana. Alikuwa afanya kazi ambapo kuna mahali ambapo kuna ofisi, nitasema hivyo. Na pale alipokuwa afanya kazi alijaribu kuwa na ukaribu sana na Wakatari, in a way that Wakatari wakawa wanampenda sana, na kwa sababu ya kumpenda ilikuwa ni sababu ile tabia zake, yajipendekeza kwao, yafanya vitu ambavyo yawapa maparking shona zile, yani yajipendekeza kwao in a way that Wakatari wakaanza kumpenda. After some few months after kwa shaingia kwa ile place, akaanza kufake maisha yake ile way that wamuone tofauti. Ikafika time akaanza kuambia wale Wakatari ya kwamba baba yake ni mgonjwa mahututi, yuko hospitali. Hivyo basi wale Wakatari wakawa wanamkatia pesa ili aweze kufanya nini, kumtibu baba yake. Lakini kiukweli kabisa tutakuja tutajua hapo mbele kwamba baba yake alikuwa hana ugonjwa wowote wala baba yake hana shida yote. Akamwambia Wakatari, sijui baba yangu yuko hivi, akiwatumia picha fake za mtu mwingine ambaye yuko hospitali ambaye anakaa Mwafrika. Na hivyo Wakatari wakawa wanampa pesa, wanampa pesa, wanampa pesa. Ikaja baada ya wiki mbili after kwamba ashawaambia kwamba baba yake ni mgonjwa, alikuwa ashachukua karibu 7,000 Qatar Riyal kutoka na Wakatari ambao wanamchukulia kama marafiki pale. Akaja akawaambia Wakatari pia kwamba baba yangu sahii ameaga na yazikwa wiki ijayo. Azinaliambia Katari kwamba baba yake alifariki na wiki ijayo yazikwa, na yeye sahii ameruhusiwa na kampuni yake ende zake nyumbani, lakini lazima ajilipie tikiti mwenyewe. Wakatari ni kina nani nao pia, kwa sababu wanamchukulia ni kijana mzuri na ni kijana wetu, wakabidi maskini yule watu wa 500, yule 1000, 300, akachangia changia mpaka akafikisha 12,000, 12,000 kijana akapewa na Wakatari pale kwenye ile building. Unataka kuchukua 12,000 plus 7,000, hizo ni shilingi ngapi? 19,000. Mvulana baada ya wiki mbili kweli, ambapo alikuwa amesema ataenda zake nyumbani, akaenda kwa ofisi yake ya kampuni ya ile security, akaenda akaomba emergency, akadanganya pale kule ofisi ya kwamba pia baba yake amefariki Kenya. Hivyo basi ofisi ikamwambia kama anaweza jilipia tikiti ataruhusiwa. Kwa hivyo kampuni ilipompa ruhusa ya kujilipia tikiti, kijana akajikatia tikiti ya kama siku mbili baadaye after kwamba ofisi imemrelease. Zile siku mbili ama ile siku moja na nusu, kwa sababu ilikuwa ni night over night ndo asafiri, akafata kijana wake ambaye anaishi wote kwa room, akawa yamwambia kwamba nikopeshe pesa kadhaa nitakulipa mwezi unaofuata, kwa sababu wale vijana ambao ishi nao kwa na room walikuwa hawajui kamwe kabisa target yake na hawajui kabisa kwamba huyu amechukua emergency kutoka ofisini, walikuwa hawajui kama ataenda Kenya. Na kijana naye pia kwa sababu alikuwa amemwambia naomba nikopeshe pesa fulani nitakulipa, kijana akampa 800, 800 real, 800 Qatar real, akampa pesa taslim 800 Qatar real. Unaweza calculate pesa ngapi? 19,000 chukua 7,000, 12,800. Akachukua zote kijana, kesho yake akaenda zake. Jamaa aliposikia jamaa ameenda zake akawa na uchungu. Kwa sababu gani? Yasemele kwamba huyu jamaa amenikopa pesa ili aweze kunilipa mwisho wa mwezi, kumbe alikuwa enda nyumbani na hakuniambia kwamba yuenda nyumbani. So kijana akaenda zake nyumbani na akapotelea. After 2 months jamaa akawa harudi, kumbe ile emergency ilikuwa kambe kama amecancel naye hakutaka kurudi. Wale Wakatari kila wakiulizia jamaa fulani vipi nini na nini ameenda amezika mbwa, akiulizwa kampuni, kampuni inamwambia kweli yes, huyu kijana alifeliwa na baba yake na tukamruhusu kwenda nyumbani, lakini hajarudi mpaka sasa hii, sijui kama mpatikana nini. Wale Wakatari wakawa na ile wanataka kujua kitu gani ambacho kimempata ili at least waweze kumsaidia, lakini kwa sababu kwa hakuna communication ambayo zingeweza kupatikana kwake, ikabidi hiyo story ikufie hivyo hivyo. So after 2 months ni kama alipiga zile pesa zote akazipiga chini, akaanza msoto tena. Kwanza msoto tena, ikabidi akafuata wale vijana wake ama marafiki zake ambao walikuwa kunywa pombe wote Katare na kuambia ya kwamba baba yangu amefariki. Of which wale vijana walikuwa hawajui kabisa kwamba huyu jamaa amefelewa nyumbani, walikuwa wanajua tu jamaa ameresign. Of which jamaa kwa sababu ni marafiki zake wakamchangia huyu kijana ambaye alikuwa amemkopa pesa 800 tayari. Alipopata ile habari kwamba babake fulani fulani amefariki, na yeye pia akachanga akijua maskini ndio maana alikuwa hajarudi, aweza kuwa ameenda nyumbani, akamchangia, akachangiwa pesa ambazo wenyewe walikalculate ile pesa ilikuwa ni 21,000, 21,000 zime Kenyan shilling, 21,000 Kenyan shilling zimechangwa na marafiki zake ili waweze kumstirisha nani, babake rafiki yao Kenya. Na yule jamaa alikuwa ameambia jamaa, nimeresign mimi, lakini natafuta job nyingine very soon, nitachimba zangu Qatar.
Of which ilikuwa that way that easy. Na one of the friends ambao walichanga ile 21,000, alikuwa amenunua Uber yake inafanya kazi Kenya. Huyu jamaa alikuwa yuko Qatar afanya kazi kama security as well, lakini ako na gari yake ambayo inafanya kazi Kenya as an Uber yani. So dereva wa ile Uber alikuwa akimbeba huyu msee ambaye ni mkora kumpeleka kwao kutoka airport ile siku aliyoshuka, of which huyu jamaa yajua vizuri kwao. Ile siku huyu rafiki yake ambaye mwenye ile Uber ya shuka zake Kenya sasa akamtafuta huyu jamaa ili amjulie hali, kwa sababu yajua rafiki yangu alipata na visanga, aliresign kazini, alipofika babake akafariki, ushaona. So ikabidi amtafute naye, kwa sababu alikuwa amechukua ile Uber ipeleka mwenyewe, akampata, akaenda akamchukua Nairobi, wakawa wanapiga story nini na nini, kwenda Majava sijui nini ma outing. Huyu jamaa ambaye yuko Kenya akamramba simu huyu kijana ambaye ametoka Qatar ambaye ni rafiki yake, akamwibia simu na akaingia wapi? Waibia mwenzako iPhone 13. iPhone 13 wamwibia mwenzako, seriously. Mtu amenunua hiyo simu ikiwa mpya ndio yashuka nayo vacation, akamramba akaingia nani? Akaingia mitini. Jamaa alisikia uchungu, akasema huyu jamaa mimi namtafutia at least ni mko, yani yataka kumuongelesha yani ili asisikie vibaya, kwa sababu yajua jamaa aliresign, hana kazi, babake amefariki. Yataka kumuongelesha ili at least akitoka hapo maradarada amwache kitu kidogo, ama ampe tips jinsi gani ambaye ataweza kupata kazi nje ama atapata yani hivyo. Lakini jamaa akamramba simu na akakimbia, na ni rafiki yake damu hivi tu. Lakini kitu ambacho alikuwa hakijui huyu jamaa ambaye ni mkora au kijana, alikuwa hajui ya kwamba kuna siku ambayo yeye alichukuliwa na dereva wa Uber na Uber ya huyu jamaa akampeleka paka kwake nyumbani ama kwao nyumbani. Ikabidi huyu jamaa akamtafuta yule dereva akamwambia, oya, wakumbuka ile msio ukampeleka nyumbani, bana nataka unipeleke kwao ili niweze niende nikamtafute. Ikabidi jamaa akaja yule dereva akamchukua huyu kijana ambaye anatoka kati. So ikabidi huyu jamaa achukuliwe na Uber, akatolewa pale ambapo yupo, akatolewa pale ambapo yupo na Uber, akaenda zake mpaka kule mahali ambapo ni kwao huyu jamaa. Kufika kule kwao akasalimiwa, akapokelewa vizuri. Alipofika pale akasema mimi ni rafiki yake mtu fulani, najua mpaka jina lao jamaa nimeambiwa, lakini sitaki kutaja hilo jina ili ionekane kwa wale marafiki zake na yule aliyenipa story isionekane, yes na you understand. So alipofika pale akamwambia mimi ni rafiki yake mtu fulani, nimekuja hapa kwa sababu rafiki yangu tulikuja, ni rafiki yangu ambaye tunafanya kazi na yeye, na ni rafiki yangu ambaye tulishirikiana kwa uzuri. Hata babake alipopata shida tulimchangia pesa akiwa hospitali, mpaka alipofariki baba yake tukamchangia pesa ili aweze kuzika. Asema nani huyo ambaye babake kwa mgonjwa? Nani ambaye babake alifariki? Akamwambia sijui mimi ndo babake. Akamwambia mimi ndo babake, mimi ndo alifariki mimi. Babake akashtuka, kumbe anatangazwa ugonjwa, akatangazwa kifo, akatangazwa mazishi, na kijana pesa alichukua zote akazila, na hakuna kitu ambacho kimetokea. Jamaa akaleza pesa zote. Jamaa alimwambia yule mzazi, alimwambia huyo kijana sisi wenyewe tumemchoka hapa nyumbani toka kitambo, na sisi wenyewe tulimkataza kuja hapa nyumbani toka tokea huko sijui ni Katari huko nyumbani, alifika hapa mara tatu peke yake, na tulimkataza asifike hapa. Nyumba yake ni ile pale, na tulimwambia aivunje ile nyumba akajenge kando, kwa sababu maisha yake ni magumu na hatumtaki. Kumbe huko nje alinitangazia mimi kifo, alinitangazia mimi magonjwa, na nilimchangia shilingi ngapi? Ikabidi kijana aanze kueleza ile full story pale ya kwamba alikuwa kampuni fulani, kampuni alikuwa alipwa mshahara wa shilingi fulani, kampuni akadanganya watu akachanga pesa fulani kule, akadanganya watu ambao walikuwa wafanya kazi nao wakatari wakamchangia pesa fulani, na yote alikuwa yatumia jina la mzazi wako wewe. Yule baba alitoka machozi akasema, mwanangu, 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 hichi ndio kitu kuna nifanyia ambacho mimi sikijui. Mimi nateseka hapa, sipati hela mpaka ya sabuni, pesa mpaka ya sukari na kwa shida, kumbe unakula pesa kwa jina langu na hawezi nipa hata shilingi 20. So ni machungu gani ambayo huyu mzazi wafikiri ambayo aliyapata? Ilibidi kijana arudi tu na kusameha, ikabidi aje akaamua kwamba akasema, hey, nita make sure ya kwamba wale watu wote ambao walitoa hela zao kwa ajili ya huyu kijana, kwa sababu alikuwa akidanganya tu kwamba babake ni mgonjwa na babake amefariki, wamejua hino story ya ukweli. Ikabidi jamaa aje atueleze hii kitu yote after kwamba ametoka zake vacation. Na tukawa twa discuss jana na mabeshte zangu, tukawa tunasema hii ni tabia ambayo watu wengi sana wako nayo, ama hii ni tabia ambayo wengi, most of the people wako na hii tabia sana sana. Na ukiangalia watu sana sana, they do kill their parents, they do kill their siblings, they do kill their spouses just because wanataka kupata favor fulani kwa mtu fulani, na sioni kama ni tabia nzuri ambayo tumefanya. Tuombeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu atusamee sote kwa pamoja, na ambao tulikuwa tutarajia kufanya ili tupate favor fulani, pia tujitahidini tumwambie Mwenyezi Mungu atusamehe ili tusiweze Kutimiza huo uongo ambao ulikuwa unataka kuufanya, kwa sababu hizi ni vitu ambavyo mpaka utapata mtu atakwenda zake nyumbani, lakini kampuni ama yule mwajiri wake, bosi wa ndani ya nyumba, labda hamruhusu kwenda zake nyumbani, inabidi anaanza kudanganya, aseme mama wangu amefariki, niruhusu niende, baba wangu amefariki, niruhusu niende, kakaangu amefariki, niruhusu niende, ama dada yangu amefariki, niruhusu niende, ama mtoto wangu, unajua zile. So nafikiri kunazo njia nyingi za kudanganya, lakini njia kama hizi tujiepusheni nazo, na kama tumefanya tayari, Mwenyezi Mungu atusamehe, narejelea tena, na kama tuna nia ya kufanya basi tujitahidini tuache kabisa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.